Karibu sana mtazamaji mteule, hili ni Jukwaa na tunazidi kuangazia masuala mazima ya kufahamu sheria katika kitengo chetu cha Elewa Sheria, nikiwa naye wakili Danstan Omari. Leo hii tukiangazia swala zima la marupurupu wanaopewa wafanyikazi wanapohudumu katika mashirika ama katika kampuni mbalimbali, wanapoondoka katika kampuni zile, marupurupu ya kustaafu ama wanapostaafu mapema wanafaa kupewa nini? Kuna wale wanaajiriwa katika mikataba na vile vile wanapewa kiinua mgongo maarufu gratuity. Je, gratuity zinalipwa kwa kulingana na serikali asilimia 31 ya mshahara wako, ule basic pay wenyewe wanasema katika asilimia 31. Wakili, nataka nikuulize hivi, iwapo mfanyikazi huyu wa serikali ambaye ameondoka ama amejiuzulu kwenye kampuni ile ama katika shirika lile kabla ya wakati uliowekwa na ile shirika, labda ndio unafaa kupewa ile pesa yako ya miaka kama mitatu hivi, inakuwaje? Bado una haki ya kupata gratuity yako?
Ile gratuity utaipata ikiwa umekamilisha ile terms za employment yako. Kama umetamatisha katikati, hakuna chochote utakacholipwa kutoka kwa serikali. Kama umetamatisha bila sababu ambayo wao wenyewe wamekubali, kwa mfano, waweza tamatisha kazi yako kwa sababu ya ugonjwa, uka apply for early retirement na wakaleta ile makaratasi ya daktari wakasema kwamba approved. Iwapo umetamatisha kazi njiani na ilikuwa vile nimesema, serikali ni miaka 50 permanent and pensionable ndio uweze kukubaliwa kuretire mapema. Iwapo utatamatisha kwa njia iliyo halali, umeresign lakini haujafikisha ule umri wa kwenda early retirement, basi zote zile zapotea. Nitakwambia kwa mfano, mimi wakati nilikuwa mfanyikazi wa serikali, nilipomaliza kusoma katika chuo kikuu, nikamaliza sheria, nikaenda nikafanya masters, nikarudi, nimekuwa admitted kama wakili, nilikuwa nimefikia miaka 47. Basi nilikuwa sijafikisha miaka 3 ndiposa niweze kuwa retired on early retirement. Basi nilipoweka karatasi kuresign, nilipoteza marupurupu yangu yote ya serikali, nikatoka nikaanza uwakili. Kwa hivyo lazima ufike ile retirement, early retirement age kulingana na serikali. Tatu, iwapo umefutwa kazi yeri, ile ambayo inaitwa termination of contract, sababu ya gross insubordination ama gross misconduct, wewe ni mlevi, umefutwa kazi, umefikisha siku 2 uweze kuretire at 60 ama kwenda retirement at 50, hutapata hata ndururu kama umefutwa kazi. Kwa hivyo wafanyikazi mchunge sana, ukifutwa kazi hata kama umebaki masaa 2 kuretire, yale marupurupu yote, gratuity, iwe ni pension, iwe ni kitita kipi, unapoteza. Ndio maana wanasema if you have been sacked, summary dismissal, basi wewe hautapata chochote, utaambulia patupu. Kwa hivyo hiyo ndio taratibu. Iwapo umefungwa kwenye jela, kesi yako umeshtakiwa na criminal case, kesi yoyote, kama wewe ni mfanyikazi wa serikali, utakaposhtakiwa kule kotini, utasimamishwa mshahara wako, utakuwa unapata mshahara wako nusu, lakini utakuwa unapata zile zinazoitwa house allowance na medical allowance na allowances zingine, lakini mshahara wako utakuwa nusu. Ukishinda ile kesi utarudishiwa marupurupu yako. Ikiwa utashindwa na ukuwe convicted kwa muda unayozidi miezi 6, basi utafutwa, wewe hutarudi kazini pale ulipokuwa ukifanya kazi kama umefungwa kwa zaidi ya miezi 6.
Kwa hivyo hizo ndizo taratibu zinazofanya mtu mfanyikazi wa dola kupoteza fedha zake ama kupoteza ile marupurupu yake aliyokuwa ameahidiwa kwenye ile terms of service ama employment letter aliyopewa. Hasa wale ambao wamefanya ile inaitwa desertion. Ukidesert kazi yeri, leo hii wewe ni mfanyikazi wa dola na uende ulevi zako upotee kwa siku ambazo imewekwa, mara serikali inasema siku 7, wengine siku 14, wengine siku 2, basi utakuwa interdicted na ground ya desertion. Hautalipwa tandururu mpaka kesi yako itakapokamilika na ushinde urudishwe. Ikiwa hautafaulu ile kesi, basi utakuwa umeambulia patupu, fedha zote za pension ama benefits zote zitapotea yeri. Hiyo ni ilani kwa wafanyikazi wote, iwe ni madola, iwe ni private sector ama kila mahali. Kwa hivyo wafanyikazi walevi, wafanyikazi wale hawaji kazi, tunawatahadharisha kwamba kama hutafanya kazi kulingana na taratibu ya mwajiri wako, ukivutwa kazi summarily, huna malipo.
Kwa nini sina malipo hapa Standard Group iwapo nitafutwa? Mungu asijalie hilo. Lakini tuzungumze, toa pesa yangu nikaweka kwenye kile kikapu cha pension, naye mwajiri akatoa zake akaweka. Kwa nini basi asitoe zile zangu anipe abaki na zake?
Umevutwa, haujawacha kazi kwa sababu umewacha kazi. Wewe ni mhalifu, basi KTN News, Standard Media watakuvuta wewe, utang'ang'ana na watu wa Retirement Benefits Authority. Kama sheria zinasema kwamba watakulipa, watakulipa, lakini mwajiri wako hata kulipa hata ndururu. Lakini zile ulizoweka kama pension zako, uvutwe usivutwe, sababu pesa zako za pension haziko na mwajiri wako. Contract ya pension ni wewe na Retirement Benefit Scheme, sio wewe na kampuni iliyokuajiri. Yale marupurupu unayopoteza sababu hujakosea wale Retirement Benefit Scheme, umekosea mwajiri wako. Ndiposa nimesema kutoka kwa mwajiri wako utaambulia patupu, utatoka na nongwe, hutatoka na chochote.
Haya, turudi kwenye, umesema hii huduma, pesa za huduma hizi za kufanyia kazi hizi za binafsi, nimefanya miaka 10 nimelipwa. Je, ni kiwango, ni miaka mingapi unafaa kufanya ndio kampuni iweze kukulipa hii pesa ya service pay kwa huduma ulizofanya? Kuanzia kima ama kuanzia miaka mingapi ndio mtu anaweza kuanza kusema nimefanya kazi jamani, nipeni na mimi service pay niende zangu nyumbani, hata kama umestaafu ama ukiamua kuondoka mwenyewe binafsi?
Bora umefanya kazi mwaka mmoja na zaidi, basi utapigiwa service pay yako ulipwe. Kwa hivyo hakuna miaka ambayo imewekwa ati lazima umefanya miaka 300 ama miaka 50. Zinakuwa calculated within 1 year, lakini lazima wakati huo ulikuwa permanent, haukuwa kwenye ile ambayo inaitwa probation. Kumbuka mpaka juzi mahakama ndiposa imekuja kusema kwamba wale watu ni casuals na wale ambao wako probation hawahitajiki kupewa chochote, lakini mahakama imesema kwamba juzi kwamba hata wao ni wafanyikazi na watapewa yale marupurupu yote, hata kama walikuwa kwenye probation ama walikuwa kwenye contract ama walikuwa casuals.
Na nataka turudi kwa mtu ambaye anaacha kazi labda kujiunga na shirika lingine hivi, wakili. Kwenye ile serikali, anatoka serikali labda ajiunge na sekta ya binafsi, na alikuwa na mkataba ule ambao ulikuwa na gratuity, afanye miezi 35 badala ya miezi 36. Je, ana haki ya kupewa ile gratuity yake?
Zile sheria zinasema kwamba iwapo yeye hajamaliza, ametransfer service. Kwa mfano, yeye alikuwa private sector, serikali imemleta kwenye public sector, atatransfer zile service zake Atatransfer kuja pale, basi pension yake itakuwa transferred na gratuity yake itakuwa transferred. Lakini iwapo alitamatisha, ikiwa ulitamatisha kabla ya wakati ambao ile sheria ilikuwa inasema, basi hutapewa chochote. Lakini ikiwa ni transfer of service, basi wewe marupurupu yako yatakuwa transferred na kuendelea hivyo. Ikiwa ni retirement benefit scheme, ilikuwa KTN walikuwa na kampuni fulani, sasa umeenda kampuni nyingine, basi ile retirement benefit scheme either utaretain wale ama pia uhamishe uende kwa ule mwajiri wake pali ile scheme wako nayo. Kwa hivyo hiyo ni transfer ya moja kwa moja, lakini ikiwa umetamatisha, basi itategemea zile sheria ulizoweka kidole utazifuata. Ikiwa umekiuka, basi hutalipwa.
Kuna wakati mmoja ulikuwa tunazungumza na mtu akisema kwamba kutamatisha si lazima contract iishe. Kutamatisha ni labda umejiuzulu we mwenyewe kwa hiari, kampuni ikakubali, ukafuata sheria zote walivyovihitaji, labda ukajaza ukamaliza. Kutamatisha ni vipi? Kutamatisha kwa mkataba ni vipi? Ni wakati miaka mitatu uliopewa inakamilika, ama kwa kujiuzulu we mwenyewe binafsi, kuseme mtu mwenye umri kama wangu ni sawa tu, alafu unapewa gratuity yako?
Kuna jambo linaloitwa katika employment agreement kati ama makubaliano kati ya mwajiri na mwajiriwa. Ikiwa contract ilikuwa inasema ni 35, 36 months, lakini mumezungumza, wamesema kwamba wewe Omari umekuwa kigeugeu hapa, hatukutaki. Sisi kama waajiri tunasema hatukutaki wewe, wewe resign, tutakulipa marupurupu yako yote hata kama haujatimiza masiku. Basi hayo ni makubaliano. Iwapo we mwenyewe unataka kuondoka, wale jamaa ambao ni waajiri wako hawana shida, pengine wewe walikuwa nakuona kama hauna faida yoyote hapa, hata ukituondoka ni good riddance, basi utalipwa. Ni makubaliano na ni mazungumzo. Ikiwa kutakuwa na kizungumkuti cha kutoelewana, ile itakayofuatwa ni contract of service. Ile agreement uliyoiandika, ile employment contract inasema nini? Iwapo utawachia katikati, ile contract itasema utapoteza ama utalipwa kufikia ile wakati umekamilika. Kwa hivyo mahakama za Kenya na mahakama ulimwenguni haziendi kuangalia nje ya contract. Ile contract uliyoweka kidole, wewe mwenyewe umejifunga, employer mwenyewe amejifunga, mpaka mwelewane nyinyi wawili ndio mtoroke ile contract na muweze kufanya ile inaitwa variation of contract. Lakini ikiwa hamtakubaliana, basi ile contract itasema vile inavyosema, na ile contract iliyoandikwa, hiyo ndio Biblia ya kuajiriwa, hiyo ndio kamusi ya kuajiriwa, hiyo ndio ile ambayo inaitwa Quran ya kuajiriwa. Hamtatoka nje ya ile contract.
Kuna hili swala la kulipwa kwa njia Waingereza wanasema prorated. Hiyo ni mbinu gani nayo? Maanake naona hujaigusia pia. Naomba labda pia utufafanulie swala hilo ni vipi.
Prorata ni zile kulingana na tuseme ni miaka fulani unalipwa kulingana na miaka umefanya. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili 10%, mwaka wa tatu, mwaka wa nne 15%, mwaka wa sita, mwaka wa saba 20%. Yani in a graduated manner, kulingana na miaka uliyofanya na kulingana na mshahara wako. Hiyo ndio inaitwa prorata. Kila kima cha wakati fulani kinapeanwa kima chake. Ukienda muda fulani kima chake, ukienda muda fulani kima chake. Kwa hivyo it is not uniform. Kwa mfano ukiangalia mshahara ya mfanyikazi anapoingia kwenye mshahara kwa serikali, kila mwaka ile serikali inasema kwamba inafanya yearly increment. Kwa hivyo ule mshahara wako unazidi kuongezeka. Uliingia kwa shilingi 100,000, by the time unamaliza mshahara wako ni 400,000.
Basi ule mshahara ukienda kwa hivyo pension yako itakuwa inapanda ikilinganishwa na ule mshahara unaopata na yale marupurupu unayopata kwa kila wakati. Ile ndio inaitwa prorata.
Na sasa kampuni inapofungwa, wafanyikazi wanapata nini kutoka pale baada ya kampuni imesema sisi twafungasha virago twarudi zetu Ulaya sasa?
Kuna njia mbili, kuna wafanyikazi wale kampuni inafungwa ama kampuni inafanya restructuring. Tuanze na kampuni inafanya restructuring. Inasema COVID imekuja, hatutaki wafanyikazi 300, biashara zimepotea, kwa hivyo tunataka kufanya ile inaitwa redundancy. Position fulani zinafanyishwa redundancy. Basi ile sheria inasema kuna vile wale ambao ni redundancy, ile kampuni lazima ikuje ionyeshe haiwezi lipa mshahara na iweze kutenga pesa fulani kulingana na ile calculation ya HR, waambiwe hawa wafanyikazi watalipwa kila mtu pesa fulani na ile miaka walioifanya watakuwa nalipwa hii fulani fulani. Hiyo inaitwa redundancy. Lazima Labor, Ministry of Labor iweze kuhusishwa, iweze kukubalia, ifanye utafiti, ionekana kana kwamba ile kampuni yenyewe haiwezi kuhimili ama kustahimili kuwa na wale wafanyikazi. Ya pili ni ile inaitwa restructuring. Kampuni leo ishanunuliwa na kampuni fulani, alafu kuna zile positions wanataka kuziondoa na wanataka kuzimerge, wanataka kuziunganisha, wanataka kuongeza vyeo fulani, wataka kuleta maja ya vyeo na kadhalika. Kwa hivyo ile restructuring lazima wafanyikazi wahusishwe na lazima labor ihusishwe. Basi wale wa negotiate na wafanyikazi wao wawalipe kulingana na restructuring. Basi watasema kwamba kuna package ya wale wataenda early and voluntary retirement, na kuna wale iwapo watatoka watapewa this severance pay kulingana na fedha fulani. Kwa hivyo inategemea mazungumzo kati ya kampuni na kati ya wale ambao wafanyakazi. Kwa wale wafanyikazi wa dola, serikali wakati moja ilifanya ile inaitwa Structural Adjustment Program miaka ya wakati wa rais mstaafu hayati Moi, ambapo wafanyikazi waliondolewa earlier voluntary retirement, wakapewa retirement package, wakaondolewa. Kwa hivyo kila kampuni ama kila nafasi za serikali mara nyingine inafika kwamba lazima aidha ujuzi ulionao, Omari ni analog, kampuni imekuwa digital. Sasa Omari lazima atalipwa aondoke, ndiposa ile kampuni iweze kuandika vijana barobaro kama Yeri ambao ni digital savvy waweze kufanya ile kazi. Basi ile inaitwa restructuring because of the business model ile kampuni imechukua. Kila njia HR manual, HR policy inaelezea jinsi kampuni itawajibika na jinsi mfanyikazi atakavyofaidika.
Shukran sana, ni wakili huyo Danstan Omari, na shukran sana kwa kuweza kukutufafanulia na kuweza kutuelimisha masuala haya ya elimu. Ni furaha yangu sana kuungana nawe kwenye kipindi hiki kila siku ya Jumanne. Nikukwambie tu kwa heri. Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha kipindi hiki cha Elewa Sheria Jumanne hii ya leo. Tuungane tena siku nyingine tufanye zaidi ya leo. Nikutakie usiku mwanana. Mimi naitwa Suleiman Yeri.